Koroga sio kwa sababu naona mambo yamepangwa au vipi? Okay. Good. Yes. Okay.
Banda.
Banda FC. Kwa hiyo ndio timu ya kwanza ambayo imeokotwa, kwa hiyo hii itakuwa nyumbani katika mchezo wake wa kwanza. Ehe, tunakuja kwa brother. Banda FC atacheza na nani? Sio kaokota na timu yake. Itakuwa ni bahati.
Ilala.
Okay. Ilala Kota. Ilala Kota wao watacheza mchezo wao na Banda. Sasa michezo hii itakuja kupewa namba hapo baadaye, kwa maana si anayeokotwa hapa ndio mchezo wake utakuwa ni wa kwanza. Baadaye watapata nafasi ya kuokota namba ama tutawapa namba ya huu utakuwa ni mchezo namba ngapi na mchezo utakuwa namba ngapi. Huo tumepata seti ya kwanza na zipo seti 8. Nandy tunakwenda pia kutuchagulia timu ya pili kabla ya kwenda katika kuangalia mpinzani wake. Manzese United wanaokotwa kama wa pili. Okay, tunakwenda kwa brother vipi kuona ni timu gani pia itakwenda kucheza na Manzese United. Anakoroga. Anakoroga kweli kweli. Mshindi wa kwanza wa kundi A ndo ambaye atacheza na Manzese United. Ni kama unakumbuka nilikwambia kwamba kundi A ndo linamalizia michezo yake hivi sasa. Kwa hiyo mshindi wa kwanza kundi A atacheza na Manzese United. Nafikiri
Atakuwa wa pili. Atakuwa wa pili kwa sababu Manzese wa kwanza huko.
Manzese wa kwanza, Manzese United, yes. Mshindi wa kwanza wa kundi A si ndo huyu?
Yaani huyu mshindi wa kwanza sasa hawezi kucheza na Manzese, Manzese si wa kwanza.
Manzese yuko kundi jingine.
Au kundi jingine.
Yuko kundi jingine.
Yaani issue wakitokea kundi
Okay.
Au kundi jingine.
moja ndio inakuwa shughuli.
Haya, sawa.
Yes. Okay, seti ya pili hiyo tumekwisha ipata. Kwa hiyo ni Manzese United na mshindi wa kwanza wa kundi A ambaye tutakuja kumfahamu hapo baadaye. Tunaenda kutengeneza seti ya pili na seti ya tatu na
Kidogo.
Mlalakuwa Rangers wanaanza kutengeneza seti ya tatu. Hawa ni jana tu ndio mpata tiketi hii. Tunakwenda kuona Mlalakuwa anacheza na nani? Bwana Mlalakuwa Rangers atacheza na mshindi wa pili wa kundi A. Mlalakuwa Rangers atacheza na mshindi wa pili wa kundi A ambaye atakuja kupatikana michezo ambayo inaendelea hivi sasa. Tunakwenda kutengeneza seti ya 4 Nandy.
Kivuli.
Kivule United ambaye mwakilishi wake yuko hapa inaokotwa kutengeneza seti ya 4. Basi imejamwangukia yeye. Okay? Twende kuona Kivule United anacheza na nani? Sasa anajihukumu mwenyewe. Mwanzo nilisahau kumuuliza anaitamani timu gani, lakini kwa sababu tumeshafika hapa atakayokutana nayo ndio hiyo hiyo. Kivule watacheza na Kauzu FC. Kauzu FC watacheza na Kivule United katika hatua ya round of 16. Katika hii seti ya 4 tunaenda kutengeneza. Tunakwenda sasa kutengeneza seti ya 5 Nandy. Misosi FC wanaunda seti ya 5. Misosi FC anacheza na nani? Misosi anacheza na nani? Misosi anacheza na Makuburi katika seti ya 5. Misosi FC atakutana na Makuburi katika seti ya 5. Tunakwenda katika kutengeneza seti ya 6. Nandy, kazi ni kwako.
FC kutoka pale Mikoroshini, yeye anakwenda kucheza na nani katika seti ya sita? Vijana wa Mikoroshini kule anacheza na Ilala United, Burudani na Ilala United. Tunakwenda seti ya saba sasa Nandy. Seti ya saba kisha tunakwenda seti ya mwisho. Vinapungua. Hawa ni Faru Jeuri. Faru Jeuri anacheza na nani? Brother. Faru Jeuri. Haya ndo majina ya Kindondo, Faru Jeuri, Kauzu. Faru Jeuri atacheza na New Life ya Tabata. Hawa wanatoka maeneo ya Buguruni pale wakiwa wanacheza na New Life ya Tabata. Tunakwenda sasa kumalizia seti ya mwisho. Tunapiga na Anado.
Ni Tabata bado eh?
New Life tayari imeshatajwa.
Lakini naona kama Tabata ilitajwa.
Kwa Tabata wanapendelewa kweli. Mpakani Combine anakwenda kumaliza na nani? Mpakani Combine atacheza na UV Temeke. Draw yetu itakuwa.